Asubuhi ya leo nataka nizungumze na wewe maamuzi yanayomaliza tatizo. Maamuzi yanayomaliza tatizo. Bwana asifiwe. Maamuzi yanayomaliza nini? Tatizo. Katika mistari tuliyoisoma kuna mtu mmoja anaitwa kipofu. Alikuwa haoni. Na kwa sababu alikuwa haoni na alikuwa na malengo na maono na mipango yake ya kuifikia, lakini alikuwa hawezi kuona. Mtu huyu aliamua kupitia au kufanya maamuzi ya kutatua tatizo. Alifanya maamuzi ya kutatua tatizo. Mara nyingi watu tuna matatizo lakini hatuna yale maamuzi ya kutatua hilo tatizo. Tatizo unalo, unabaki tu kuwa unawasimulia na kuambia watu juu ya tatizo ulilo nalo. Kila unayekutana naye unamwambia ndugu yako, unamwambia rafiki, unamwambia jirani, unamwambia mchungaji, unamwambia nani nani, unamwambia kila mtu, unamwambia, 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 lakini hauna maamuzi ya kumaliza tatizo.